Naam, inawezekana ulikuwa ukisikia kwa muda mrefu sana kwamba uhusika ambao mtu anauvaa kwenye kazi ya maigizo unaweza ukamletea changamoto kwenye uhalisia wa maisha. Wamewahi kutokea pia waigizaji mbalimbali ambao waliigiza kama vichaa kwenye tamthilia zao na filamu zao, lakini mwisho wa siku pia mtaani pia walichukuliwa kama vichaa, muda mwingine wakikutana na wale ambao huwa wanamtizama kwenye televisheni. Lakini pia wapo ambao wamewahi kuigiza kama watu wanaopenda sana na pindi wanapokuwa wamekutana na mashabiki wao, wengine huhisi kwamba watawapenda vile vile kama ambavyo wanapenda kwenye filamu. Lakini hii imetokea pia hata kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Getrude Mwita ambaye amejinyakulia umaarufu wake sana katika tamthilia ya Huba hapa nchini Tanzania. Na kwenye tamthilia ya Huba anabeba uhusika wa kibibi, moja kati ya watu wenye ambao wanaigiza kwamba wana ukatili wa kupitiliza sana kwenye tamthilia hiyo. Sasa hiyo imemletea changamoto hata kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu mpaka hivi sasa amekiri wazi kwamba imepita miaka zaidi ya mwaka mmoja hana mpenzi hivi sasa, kutokana na baadhi ya wanaume kumuogopa pindi wanapokuwa wanamuona. Kwa wanahisi kwamba inawezekana hata kwenye maisha yake ya kawaida anayofanya kwa tamthilia basi akafanya pia hata huku. Kwa wengi wanajikuta wakimuacha, mwisho wa siku amebaki single. Nikinukuu maneno yake hapa kupitia interview ambayo ameifanya na moja kati ya chombo cha habari ambacho sitakitaja hapa Tanzania, ni kwamba kutokana na uhusika wangu ninaoigiza kwenye tamthilia ya Huba, imekuwa ngumu kupata mpenzi kwa sababu wanaume wananiogopa. Wanahisi kama mimi ni katili kupitiliza, ile ni kazi tu jamani, mimi siko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi niko single na muda wangu mwingi naotumia kufanya mazoezi ili kujiepusha na stresi baada ya kuachwa. Sasa hiyo ni kauli ambayo mwigizaji Getrude ameitoa bila wasiwasi, akisema kwamba uhusika wake ambao anaovaa kwenye tamthilia unamletea changamoto hadi kwenye maisha yake ya kawaida. Sasa vipi wewe, kuna mwigizaji yote hapa Tanzania au hata nje ya Tanzania ambaye umewahi kumuona kwenye tamthilia na unamhisi kwamba inawezekana hata kwenye maisha yake akawa hivyo hivyo? Au pia kuna mwigizaji ambaye ushawahi kukutana naye, namna ambavyo ulikuwa unamuona kwenye tamthilia, hata msanii of course, namna ambavyo ulikuwa unamuona alafu ulipokutana naye ukagundua kwamba ni tofauti kabisa na ulivyokuwa ukimdhania? Unaweza kuniambia kupitia eneo la kutolea maoni hapo, na mimi ujumbe wako nitausoma, na naamini pia kuna wengine watausoma na watajifunza jambo jipya kutoka kwako.